Tukio hilo lililowakutanisha wanafunzi hao katika msikiti wa Gaddafi lililenga kuwaandaa kwa ibada ya Ramadhani kwa kuwapa elimu sahihi kuhusu swaumu, faida zake na namna bora ya kuitekeleza kwa ufanisi.
Katika semina ya leo nimejifunza kuwa mtu mwema na kuweza kujiunga katika vikundi vya TAMSYA ili niwe na maadili mema.
Na hata pia tumeweza kufundishwa sisi hapa vijana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatupaswa pia kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani bila shaka yoyote na kumrudia Mwenyezi Mungu wetu kutuomba msamaha na kwenda kusoma Qur'ani.
Kwa kulingana na tukio la leo, mashallah limefanyika vizuri na limeenda vizuri kabisa kwa welcoming Ramadhani. Kwa hivyo cha msingi ambacho kilikuwa kinazungumziwa hapa ni kwamba watu wajiandae vizuri na hii Ramadhani.
Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwitikio umekuwa mkubwa, zaidi ya vijana 2000 wamehudhuria katika hafla hii. Kwa lengo lilikuwa ni kutiana hamasa ndani ya mwezi huu, nini kifanyike na nini wanapaswa kufanya ili kuweza kufikia lengo lao la uchamungu, lakini pia kuendelea kuongeza network ya vijana wa Kiislamu na ushirikiano baina ya vijana wa Kiislamu.
Kaimu Shekhe wa wilaya ya Dodoma mjini, Shekhe Abdalla Msafiri, amesema vijana wanapaswa kuelewa kuwa Ramadhani ni kipindi cha kufanya ibada kwa wingi, hivyo wanapaswa kujiandaa kwa kuweka nia.
Saumu ya Ramadhani inatakiwa uifunge wewe kwa sababu ya kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndiye amekutaka wewe kuweza kufunga. Kinyume chake, kama utafunga kwa sababu ya mtu, funga yako hiyo haitokubalika. Yaani mtu akafunga kwa sababu nitaonekana kwamba mimi sijafunga na fulani ataniona kwamba mimi sijafunga, hiyo funga yako haikubaliki.
Mgeni rasmi wa tukio hilo, mbunge wa viti maalumu ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kazi, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Riziki Lugida, amewapongeza waandaaji wa mafunzo hayo kwa jitihada za kuelimisha vijana kuhusu ibada.
Hadhara hii ya TAMSYA ni ya kuwajengea vijana uwezo, na tuwashukuru aliyekaanzisha, ili kutoka hapa tuwe na mbio moja tu, vijana wa Kiislamu na ibada, vijana wa Kiislamu na kuondokana na maadili mabovu, ili tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Dodoma, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.